Naam, uweligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea katika interview aliyofanyiwa Nana Dolz na media mbalimbali ni kitu ambacho wanawake wengi wamekisapoti, ambao walikuwa wanaona Nana Dolz yuko sahihi, ambapo Nana Dolz anasema kwamba yeye haoni sababu ya kudate na wanaume ambaye kiukweli anafikiria IST. Anasema kwamba yeye sasa hivi anafikiria G-Wagon. G-Wagon Mercedes Benz ni gari ambayo ina thamani kubwa sana, na hasa ukizingatia kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa kwamba Nana Dolz anamaanisha kwamba hawezi kudate na mwanaume ambaye kwa namna moja ama nyingine anafikiria IST au hata baiskeli hana. Sasa yeye anafikiria mambo ya G-Wagon. Sasa G-Wagon bwana ni gari ambayo ina thamani kubwa sana, kwa sababu ukifuatilia kwa makini ni magari ambayo wanaendesha mastaa kule Ulaya na kwingineko, na yana thamani ya shilingi milioni 800 800. Yani unajua G-Wagon bwana ni gari ambayo kwa mtu wa kawaida ambaye kipato chake sio kikubwa sana hawezi kuafford hata zile maintenance au service na hapa na pale. Sasa baada ya hayo mengi kutokea kwa Nana Dolz kuweza kuwaeleza watu kwamba yeye anafikiria G-Wagon, kwa namna moja ama nyingine ameweza kushambuliwa na watu mbalimbali kwa sababu watu wengine wameonekana kumpinga kwa sababu huwezi kuzungumzia mambo ya G-Wagon kwa sababu yeye mwenyewe anaonekana ni mtu wa kawaida kwa sababu anasema kwamba yeye anasema kwamba hawezi kudeti na mwanaume wa hadhi ya chini au sio? Kwa hiyo naye aliweza sema kwamba sasa hivi ameamua kuji upgrade. Kwa wale ambao kwa wanamchukulia poa wafahamu kabisa kwamba huyu mwanadada ameshaji upgrade na kuweza kwa hiyo walikuwa wanafikiria kwamba Nana Dolz labda anatania ama vipi. Ni kwamba yeye mwenyewe ameweza kuzungumza hilo kwamba yeye sasa hivi anafikiria G-Wagon. Sasa nikifuatilia katika media mbalimbali ambazo wasanii media mbalimbali ambazo zimeweza kuweka hii taarifa kuhusiana na Nana Dolz, nimeingia hapa Rick Media mara moja nimeona ambapo huyu ni mwigizaji na amefunguka kwamba alipofika kwa sasa hawezi kuwa na mahusiano na mwanaume wa hadhi ya chini. Kwa maana hiyo ni kwamba yeye sasa hivi anafikiria mtu mwenye mawazo makubwa, au sio? Na kingine akasema hivi kwamba kuwa amejitengenezea hadhi ya juu kimaisha, hivyo hawezi kumkumbatia mwanaume mwenye hadhi yake, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ndio ilikuwa maneno yake. Sasa maoni mbalimbali na kusomea maoni mbalimbali ya mashabiki ambao wameweza kujitokeza kuzungumzia hili sakata, kwa sababu yeye anasema G-Wagon, afu ukiangalia Watanzania wengi ni wachache sana wenye uwezo wa kuafford. Kwa mfano ukizungumzia kama GSM, Mo Dewji na matajiri wengine hawanaweza kuafford G-Wagon. Sasa yeye anazungumzia G-Wagon kwa sababu hata Diamond mwenyewe hana, lakini uwezo wa kununua nao, lakini hana. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Sasa mmoja akasema ila pumzi inawadanganya sana dada zetu. Kweli kabisa pumzi na riziki walizonyimwa wengine na Mungu akapewa wao zinawafanya wajisahau sana, ila muda mwingine ukizaliwa kwenye umaskini ndo hivyo inavyokuwa. Ukipata kitu basi unaona umemaliza, wakati Mungu akiamua kukushusha sekunde tu. Mwingine sema havina connection na alichosema Nana, kupewa pumzi haina maana usiwe na ndoto kubwa au usiseti boundaries. Unaruhusiwa kuishi unavyoweza wewe kulingana na pumzi uliopewa na nguvu, vingine ni kwa neema ya Mungu. Mwingine anasema kwamba dunia sikuadai kijana ukashindwa kutambua baya na zuri, mnaowadharau ndio wanaotoa misaada mkipata matatizo. Hiyo comment yako. Kwa hiyo mwingine akasema kwamba hata hajaongea vibaya, sema kwa sababu hamna hela mnasikiliza kwa makasiriko sana. Kwamba kwa sababu hamna hela, ameamua kumtetea Nana Dolz kwamba unajua wengine ambao hawana hela kwa wanaongea kwa hasira. Kama unaona hiyo kauli yake haina kosa, basi na wewe Ni akili kisoda kama huyu Nana. Wewe ndo akili kisoda. Mwingine akaandika kwamba utatumika sana we dada. Kwamba atasema bora kutumika na wajuu kuliko chini si. Mwingine sema kashatumika hapo alipo, skrepa kipochi manyoya imelegea kama mlenda kwa mama ntilie. Haya, mwingine sema sisi wa chini ndio tutakuzika chini. Yaani sisi wa chini tutakuzika chini. Wow, nice kama mimi si safi sana. Mwingine sema kwamba wanaume wa chini tutabeba jeneza tutamzika chini, au sio bwana? Alafu hawa juu watakuwa wamekaa kwenye magari yao, sisi tukiwa tumebeba jeneza lake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, yeye anasema kwamba si wa juu, kwa hiyo wale watu walio chini ndio watakaoenda kumzika, au sio bwana? Ajabu, hata gari lako likikwama sehemu wanakusaidia wanaume wa chini. Tupunguzeni kiburi cha uzima. Wanaume wa chini wanatusaidia sana. Ehe, ila wakishasaidiwa wanalipwa, so wapo kazini. Wanalipwa na nani hivi? Wale waliokoa watu Kariakoo usiku na mchana walipwa na nani? Na kuna mwanamke alikuwa anaokoa watu kwenye ile ghorofa, hakuna kazi wala nini wala. Wanaume tunaosema maskini wenye nyakati ngumu zaidi ndio utaona uwepo wao. Mwingine akasema kwamba yupo sahihi huyu, akiambiwa anauza anakuwa mkali, wakiambiwa wanauza wanakuwa wakali kweli kweli. Kwa sababu na siku moja anashaambiwa kwamba anauza. Tafuta pesa, acha tafuta pesa ukifika hadhi yake. Haya, ambayo nasema huyu mwanamke wa standard ya chini sana, kama hata maana standard hajui. Amesema standard ni misimamo badala ya kusema ni hadhi. Haya, mwingine anasema kwamba siku akifa tunaenda kula tu na kuondoka. Yani tunaenda kula na kuondoka. Where is all that beautiful? Hawa ndio wale wanakuja choto na bad guys wanaanza kulia ila kwa kujificha. Demu mwenyewe boto mbovu tu. Na aweke na standard ya kifo basi nyambafu juu amfuate nani na atazikwa chini. Haya, mwingine anasema nimemuelewa jioni tena. Mwingine anasema standard ni viwango. Nafikiri tutajadili maneno maana neno standard zaidi kuliko upuuzi alikuwa anaongea. Mtu amejiwekea standard yake, watu wanavyokomenti kwa hasira, wengine hata hawamfikii. Mimi nilimuomba 50,000 tu akapotea shwa, au sivyo? Mwingine akaja hapa akasema demu mwenyewe. Mwingine akasema kwamba kaongea kwa ila mimi nakupiga vizuri bila hata na kumaanisha utanifuata chini wewe mwenyewe. Amesema nice kwenye maisha, tafuta wa hadhi yako, usimchukie, mchukue mtu ambaye amekuzidi kipato na ndo inavyopaswa kuwa. Amesema kwa uzuri gani bora kawa muwazi, hajaleta vipengele sijui chiti na madudu yanayosingizia wengine. Haya, mwingine sema mwamba haya, unakuta anasema hawezi toka na mwanamume wa chini, lakini akicheki akaunti yake ni hata milioni 20 tu za kwake binafsi hana, sijui ndo nini sasa. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.